Tuelekee kule Kandara ambako wakazi wa maeneo ya Joga, Kabati na Ngudhuru huko Kandara, kaunti ya Murang'a wanalalamikia ongezeko la visa vya wizi wa ng'ombe wa maziwa. Wakulima wengi kwa sasa wanakadiria hasara na uchumi wao kuathirika pakubwa. Athari za uhalifu huo zinaendelea kuwa mbaya, huku mkulima mmoja akishikwa na mshangao na kuambulia kurudishwa ndani ya kisima baada ya ng'ombe wake kuibwa. Mwili wake ulipatikana kwenye kisima cha mto Kabuka.
Nayo njiguaga atĩ anga nĩ kũhũrĩrĩrio kĩrĩa makĩhũrĩrĩrio matoci ngari ĩyo ĩkĩrĩte atĩa ĩkĩrĩte ũguo.
Nĩkĩo igeragio tondũ ĩyo ĩngĩ ĩranyitĩirwo harĩa.
Kĩanda gĩkĩ, kĩanda gĩkĩ.
Cikuagĩrwo harĩa. Ici ĩkuaga igĩrĩ, Probox ĩgĩkua ithatũ.
Ng'ombe ici.
Atĩrĩrĩ, wanjũria ũguo wacira nĩ.
Nimepata ripoti kutoka kwa wakaaji ya kwamba kuna ng'ombe zimekuwa zikiibiwa, hata mimi nimeshuhudia. Na siku ya leo wakati tumekusanyika hapa, kuna ng'ombe moja imepatikana katika hii zibi la maji yenye ilikuwa imeibua pande ile ya Kabati, lakini wezi wakashindwa na kuibeba.
Sasa hii tunaongea na nyinyi, kuna ng'ombe imeibiwa, sijui ilifika pale ikashindwa na kutembea, ikaingia kwa maji. Kuingia kwa maji ikakwama hapa. Sasa ng'ombe hiyo imekufa, na hiyo ng'ombe ndio ilikuwa usaidizi wa mwenyewe. So mimi ningeomba serikali, na sio hiyo peke yake, wanaiba karibu every week, wanaiba ng'ombe hapa. As we are talking, ng'ombe kama 20 sasa hakuna, zimeenda, na hizo ndizo tegemeo za wakulima wa hapa.
Jumamosi usiku kama saa 9 ndio ng'ombe yangu ilikuja ikachukuliwa. Ilipochukuliwa nikatoka nikaenda mpaka kwa barabara pale, nasikia sina pandishwa ngari, tukakaa hapo kama masaa 2, lakini hatukuipata. Tukaitafuta haikupatikana. Sasa siku ya leo ndio nimekuja nikasikia kuna ng'ombe imepatikana pahali imekwama kwa maji.
Na kule katika kaunti ya Kilifi, serikali ya kaunti ya Kilifi imebuni kitengo maalum cha kukabiliana na wizi wa